Kwa nini upo huku?
Namtafuta ndugu yangu. Alipotelea huku.
Unajua hii ni himaya ya ujinini?
Hapana, ila najua tu nilipofika hapo kuna mama wawili walinipokea na wakaniahidi kunitafutia mdogo wangu. Lakini sioni jitihada yoyote ile ya kunisaidia.
Aha. Unajua hao kina mama wamekusaidia sana wewe. Na ndio maana tumeonana ana kwa ana na mimi.
Mkichelewa mtamkosa. Yupo katika msitu wa Ngeinge. Msitu ule kuna wanyama wakali sana. Na ili muokoe inabidi mpite njia ya vichochoroni. Njia ile ambayo inatokea mtoni. Sasa mkichelewa mtamkosa mtu wenu. Sasa mtachagua mwache kule ateketee au muende mkamuokoe. Kwa heri.
Hapana, huu utakuwa ni mtego. Kama sio mtego, inabidi niende peke yangu. Sitomwambia Malkia kuhusu hili. Nisimwambie Malkia kitu chochote, kwa sababu Malkia ni mgonjwa, lakini bora niumie mimi kuliko Malkia wangu. Kuhusu mfanya maamuzi, nitaenda kumwokoa Zaituni mimi peke yangu. Sitomwambia Malkia kwa sababu Malkia ni mgonjwa, lakini bora niumwe mimi kuliko Malkia wangu. Kwa hiyo kama ni mtego nitaingia, kisha Malkia atanisaidia.
Sawa. Unaweza kunisaidia kumpata ndugu yangu?
Mdogo wako atapatikana. Nafahamu kwamba kwa vyovyote mdogo wako atakuwa kwenye himaya ya Malkia.
Malkia?
Unashangaa? Malkia ndio mwenye himaya hii na ndio mtawala wa hili eneo lote. Nikwambie, chochote unachokiona katika hili eneo, iwe panya, iwe mtu, iwe mjusi, ni jini katika hili eneo. Mmiliki wa hili eneo na ndio himaya yake ni Malkia.
Malkia.
Subiri. Mimi nitafuatilia. Najua mimi nitakutana vipi na Malkia ili kuweza kujua hatima ya huyo mdogo wako.
Sawa.
Niachie!
Sikuachii. Wewe nani?
Niachie.
Sikuachii.
Kuna siri zako nzito nataka nikwambie.
Siri zangu?
Ndio.
Siri gani?
Malkia, mimi nimekuja kwa ajili ya kiti wako.
Kwa ajili ya kiti wangu?
Kiti wako anatafutwa sana na ndugu yake.
Huyo ndugu yake yuko wapi?
Nimekutana naye. Alikutana na majini, lakini hawakumpa msaada wowote.
Unataka kiti wangu akutane na ndugu yake?
Milax anataka kuchukua nyeti zako azipeleke kwa mzee Madunda.
Milax huyu?
Ndio.
Nyeti zangu?
Ndiyo. Sina muda kupoteza na wewe.
Subiri.
Sina muda kupoteza.
Tumuonee huruma yule binadamu, anateseka sana. Akutane na ndugu yake.
Sawa, nimekuelewa, lakini swala hilo inabidi nifikirie kwanza.
Sawa. Utakapokuwa tayari utaniambia.
Sawa, nitakapokuwa tayari nitakuita.
Asante. Naomba ruhusa.
Sawa.
Pita huku.
Mtukufu Malkia, kuna wamama wawili wanataka kuupindua ufalme wako.
Nikipita njia hii nitatokea nyuma ya himaya yao. Kwa hiyo bora nipite hii. Nafikiri hii njia ndo sahihi.
Ni wamama gani?
Sijawatambua vizuri. Pia kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Madunda akishirikiana na Milax na Zaituni naye pia. Kuna wamama wawili huwa wanampa nguvu ili waje wakae kwenye ufalme wako.
Sasa wewe itabidi uendelee kuwafuatilia. Mimi kuna zawadi nitakupa.
Sawa, mtukufu Malkia.
Mzee Dizo, naona muda unazidi kwenda na tunazidi kupoteza muda, kwa hiyo muda unazidi kuwa mchache. Naomba fanya jambo la kueleweka ili tuweze kupata ule ufalme wa Malkia. Unazidi kupoteza muda tu.
Wewe una papara. Tuna mtu ana nguvu za kutosha, anaweza kufanya lolote tunalotaka. Pia kumbuka, wala hawana nguvu za kutuzidi. Papara ya nini? Ndege wako kunamshikia manati. Acha papara.
Njoo. Njoo, mbona unaogopa?
Hamna.
Kiti? Eh? Upo sawa kweli?
Ndio, upo sawa.
Mbona upo hivyo? Kuna kitu kinakusumbua?
Hamna.
Kama kuna kitu unaogopa? Au kuna kitu Kulsum kwa kufanyia hujapenda?
Hapana.
Usiogope, niambie.
Hamna, siogopi.
Upo sawa? Au kuna kitu umekumbuka unakihitaji?
Hapana.
Lakini haupo sawa kabisa. Yaani inaonyesha unalazimisha furaha.
Nimechoka, tunaye mtu mpaka lini? Nimechoka.
Nikwambia uache papara. Wale ni wa kwetu, tuna nguvu za kutosha. Unakuwa na papara ya nini? Wacha papara.
Sasa kilichobaki ni kufanya kama alivyoniagiza yule mzee. Sitaki kuporomoka tena.